Shaitani rajim. Bismillah nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Wapenzi watazamaji, nitaarifisha dawa inaitwa Mukhallatun, lakini pia mbele yangu kuna online nzuri zote alhamdulillah zinatumulika hapa, kwa sababu kuna kipindi itakiwa mkisikie kwa uaminifu kabisa. Then kupitia jambo hili nitoe tu taarifa ya online moja katika online zote zilizokuwepo hapa ya Othman Michael Online TV. Kila siku inaachia kipindi kimoja tu, kila siku kimoja. Safari hii itaachia vipindi viwili inshallah, na itaachia vile vipindi pendwa, vile vipindi vya kufanyia kazi. Mjue vipindi gani mnavyovipenda, vile vya sala za Mtume Muhammad. Inshallah vitaongozana hivi. Sala hizi utaoneshwa mpaka namna ya kuzifanya, na ikiwezekana tutataja sala zote. Kila sala itatajwa. Kwa hiyo itaelezea adhkari, itaelezea ibadati. Kwa hiyo ukurasa huo ama karibu hauko mbali sasa hivi tu, sababu mwaka mpya umeingia na sisi tunabadilika inshallah khair. Pointi ya mwisho, kuna dawa inaitwa Mukhallatun. Hii dawa hii ni vidonge vya mitishamba ambavyo vimechanganywa miti mingi sana kama 41. Ni vidonge hivi, vingine vikubwa, lakini hii ni kwa ajili ya rihaso. Hivi vidonge hivi matumizi yake, vidonge hivi unameza vitatu. Matumizi yake vidonge hivi unakunywa na maji au unamumunya. Vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Dozi yake unatumia siku 7 ndani ya wiki. Kwa hiyo itakuwa 9 mara 7, sijui ni 50 na ngapi, mwenyewe utajua. Hivi vidonge vinaitwa Mukhallatun. Hivi vidonge ni dawa zilizochanganywa ndani yake watu, mwengajini, kamun abyadh, asaumu, yani kitunguu saumu, azanjabil, msaka uchawi, na kivumbasi dume, unga wake imewekwa ndani yake. Unajua kivumbasi ni dawa inaongeza CD4 sana, watu hawajui, kwa sababu kivumbasi ukimix na jani la mgomba, mgomba unaoitwa su, maana migomba iko mingi, kuna Jamaika sawa, kuna Bukoba sawa, kuna Tambwe sawa, kuna Malindi, kuna Kijivu, kuna Kisukari, kuna sawa. Sisi wakulima tunaweza tukakutajia mpaka ukachoka. Sasa kuna ndizi inaitwa su ambayo yenyewe inasema inatoa mafua su. Kule kwetu mtu akila hii nini inaitwa, kuna ndizi inaitwa Juma Muuni. Juma Muuni, na huyo muuni kweli huyo, yaani ukila utaumbwa tumbo mpaka utaomba ardhi ipasuke. Muuni kweli huyo, inaitwa Juma Muuni. Lakini jina lake la pili inaitwa nini? Inaitwa Kijivu. Lakini pia kuna mdizi wa suu, kuna mdizi wa suu. Huu suu mtu akila ndizi hii huonekana ni watu maskini sana nyumbani mwao mpaka wanakula suu. Ni watu wasiokuwa na uwezo. Lakini wenye uwezo kula ndizi mshare, ndizi Bukoba, sawa na kuendelea. Na matoke. Matoke asili yake Moshi huko, Uchagani huko. Na kuna nyingine inaitwa tambwe, ili alizai lakini linanenepa tu. Lakini kuna matumizi mtu akitumia ananenepa. Unajua watu wengi wana dawa za kupunguza mwili. Hizi dawa za kupunguza mwili ili mtu awe na hifa baada ya kuwa asimani, sawa, akawa mnene. Sasa lakini watu hawajatoa dawa mtu pia anenepe. Kuna watu hawajakonda lakini uwembamba, hasa hawa baadhi ya watu weupe, yani mtu unaona baibui tu. Mimi zamani oskutu, mimi zamani ilikuwa zamani za kale, nilipita hapa Kariakoo nikakutana na dada fulani hivi wa Kiarabu, wallahi zamani kidogo.
Nafsi yangu ilisisimka. Nilifikiria mbali, nikasema ni mchana tu saa 10 jioni hiyo. Nikajua jini mwembamba kweli kweli, mwembamba kama nikasema afu kavaa ile baibui modo, nikasema he, mbona huyu taka kutisha watu? Nikajua nimeona peke yangu, naona watu wote wanashangaa. Watu walivyoshangaa na mimi sasa alhamdulillah, siwe heki. Maana unaweza ukaona kitu kumbe unaona peke yako. Tamamu eh? Lakini baadaye pia sawa eh? Anaisikia maneno haya sawa, asinisikie, asinielewe vibaya. Sawa jamanini eh? Asinielewe vibaya, lakini watu kadhaa nishaletewa matatizo yao ni kukonda tu, ni kukonda. Kabla sina dawa mpaka nikapata dawa baadaye. Kwa hiyo pia dawa ya kuachilia mwili pia at least mifupa ikanenepa, alhamdulillah. Basi miongoni mwa dawa hizo lile tambwe lile. Tusisonge sana. Tusisonge sana. Kwa hiyo hiyo kivumbasi ukimixi pamoja na kitu gani? Pamoja na jani la mgomba wa suu, unakuta yule mtu mwenye maradhi ya kisasa anapata nafuu kweli. Sasa ile kivumbasi imechanganywa pia katika vidonge hivi, kwa sababu kivumbasi ina faida nyingi, inanywewa kama kuongeza CD4 mwilini, lakini kivumbasi inatibu one time maradhi ya urinary system, mikojo. Lakini kivumbasi ni dawa ya majini kwa kunywa ule unga wake, hasa mtu anayeporomosha mimba kila saa. Lakini pia kivumbasi ni dawa nzuri sana ya kufukiza ajib kabisa. Mmea una faida kama utafikiri tikiti maji bwana. Mbegu zake zina faida, tunda lake lina faida, likiwa changa linaliwa, likiwa komavu linaliwa. Umeona mambo hayo. Hizi dawa za mukhallat. Kwa hiyo atakayetumia aliyefungika kifungo cha uchawi, mambo yake magumu hayaendi. Mwenye uchawi yule aliorogwa mpaka unamwehua akili au anaumwa tu na macho, lakini kuna macho yanakufa sababu ya uchawi. Lakini mwenye majini kichwani kidogo tu anapandisha, unamkuta mtu ukikaa naye nasikia tu kidogo tu ukiongea naye anaanza miayo miayo miayo, tayari anaanza kupayuka. Lakini pia mwenye majini ya foniketi, jina baya hili wasema jini pepo la ngono. Sawa, kuna vibinti vimefinywa, vimepigwa na havisikii. Havisikii vizinzi kama nini, kumbe ameingiwa na pepo hili. Ibn Taymiyyah alilieleza pepo hili inaitwa ashiq, kwamba ashiq ana mafungu makuu matatu. Kuna pepo lile la hatari mtu akiwa nalo, na hata kijana wa kiume anakuwa kiwembe na akitongoza anakubaliwa, kumbe ana pepo la ngono. Kwa hiyo mara nyingine ni ishu ya kimaradhi, na huyo mwenyewe anayefanya anasadiki, asema shekhe, mimi namuogopa Allah, namuogopa ukimwi, naogopa kufumaniwa, lakini sina subira, nashindwa, na nafsi inampelekea vibaya sana. Mara nyingine ni ishu ya tiba, sawa eh? Ishu ya tiba, ishu ya tiba. Lakini pia kufunga na kufungua hedhi kwa kina mama na kumdhoofisha jini. Kwa hiyo mtu ambaye amesomewa sana jini mkorofi, ana nguvu, anapigana, mpe hivi vidonge. Akifungua tu akipata harufu yake anaanza kupiga kelele mwenyewe. Dawa hii thamani yake ni ndogo kabisa, na popote ulipo tunakuletea inshallah kheri. Na ukiwa Dar es Salaam njoo uchukue tu hapa Buguruni Lozana, ni dawa nzuri sana. Na pia tunaendelea na visomo na dua mbalimbali katika kituo chetu hiki. Inshallah tukome hapa. Wale ambao wana haja na matatizo haya, karibuni tena kwa mara nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intahatil qadhiya.